Nimefarijika kufanya ziara hii kwenye mkoa wa Dodoma, pamoja sio mara ya kwanza kuja mkoa wa Dodoma, nishakuja zaidi ya mara tano kufanya ziara mkoani huu, lakini hii ni ziara ya kikazi zaidi, ni ziara ambayo inanikutanisha serikali kwa maana Wizara ya Kilimo pamoja na wadau wa sekta ya kilimo katika mkoa wa Dodoma. Na wadau hao maana yake kuanzia wakulima wa mazao mbalimbali, mazao ya kilimo, lakini pia wenzetu wa sekta ya miradi ya umwagiliaji pamoja na vyama vyetu vya ushirika, vyama vya msingi na vyama vikuu. Kwa hiyo ziara hii imenikutanisha na wadau kama ulivyoona tangu asubuhi. Nimeweza kukutana na serikali ya mkoa, nimekutana na serikali ya wilaya, nimekutana na viongozi wa chama mkoa, lakini nimekutana pia na wafanyabiashara wa wasindikaji wa mchuzi wa zabibu ambao nimesikiza changamoto zao, lakini pia nimetembelea viwanda vya kuchakata mazao ya mbegu za mafuta kama vya alizeti, lakini pia tumetembelea viwanda vya kuchakata mpunga kwa maana mchele, lakini na sasa hivi jioni tuko hapa kwenye kituo chetu cha utafiti TARI Makutupora. Kwa hiyo ziara hii nimejionea mimi mwenyewe fursa mbalimbali zilizopo kwenye sekta yetu ya kilimo, lakini nimejionea mafanikio waliofikia taasisi na wadau mbalimbali, lakini pia nimeziona changamoto ambazo wanazokumbana nazo wadau, lakini pia tumekutana na changamoto nyingine kwenye viwanda vyetu vya zabibu, vya kuchakata zabibu. Kwa mfano hapa karibu, kama mnavyofahamu, tuliweza kupunguza ushuru wa mchuzi wa zabibu kutoka 3,315 mpaka na 450, kitu ambacho kimeleta unafuu mkubwa sana kwenye sekta nzima ya zabibu. Na hii maana yake nini? Inakwenda kuongeza bei ya mchuzi, na ikiongeza bei ya mchuzi na inapunguza gharama za uzalishaji ya kinywaji cha mvinyo kutokana na zabibu, maana yake wale wazalishaji wa mwisho wa viwanda vikubwa wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kununua mchuzi, na hawa watengenezaji mchuzi wanakuwa na uwezo wa kununua pia zabibu kutoka kwa wakulima wetu. Kwa maana nyingine kwamba soko la wakulima wa zabibu linakwenda kuimarika zaidi. Lakini changamoto imekuta pamoja na nafuu hiyo imeweza kupunguza tu nafuu kama ya asilimia 30, lakini kitu ambacho wadau wengi wa zabibu wanakisubiri sasa kuleta muongozo na kutengeneza kanuni kwa ajili ya kutekeleza ile sheria ili ionekane kwamba ile sheria sasa inaenda kumnufaisha nani zaidi katika mnyororo wa thamani ya wadau wetu wa sekta ya kilimo. Kwa sababu je, sheria ile tunakwenda sasa kwa waziri mwenye dhamana ili kuangalia inaenda kumnufaisha mwenye mzalishaji wa mwisho ambao mwenye brand kama Tanzania Breweries au Konyagi au pamoja na hawa wazalishaji wa mchuzi hapa Dodoma ambao ndio wadau wakubwa walikuwa wanaipigania sheria hii muda mrefu. Kwa hiyo ule mwongozo ukitoka, kama wote kwenye mnyororo wa thamani wanakwenda kunufaika, itakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa sisi wakulima wa zabibu hapa Dodoma. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya serikali tutazungumza na wenzetu wa Wizara ya Fedha, kwa sababu serikali hii ni moja, basi watakuja na kanuni hiyo na miongozo kwa ajili ya kutekeleza sheria hii ambayo tumepitisha bunge iliyopita.
Kwa kweli nashukuru sana, sijawahi kutembelewa na waziri wowote wa kilimo official tangu tumeanzisha kiwanda hiki. Kwa kweli nimefaidika sana. Hakuna kitu muhimu sana kwenye maisha yetu, kwenye shughuli zetu, unapokuta kwamba wahusika wakuu wanajua shughuli unayoifanya. Kwa hiyo unapata nafasi ya kuweza kuelezea yale ambayo mafanikio yako, changamoto zako. Naamini wanapokuwa na ile connectivity ya mawasiliano inasaidia katika kutatua matatizo na kuweza kuelewana, kuweza kujua kwamba kitu kinachofanyika katika wizara inahusika na watu wake katika total value chain iko namna gani. Imeniahidi ushirikiano mkubwa sana na sekta hii, maana tumesema kwamba huko nyuma walikuwa hatuna connectivity sana na wao, lakini kwa sasa hivi tutakuwa tunafanya mawasiliano na wizara yake ili kuhakikisha kwamba kilimo cha zabibu kinapiga hatua.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.